Njogu, ni nini inafanya land search ibadilishwe kwa jina ya mtu mwingine? One thing, land search huwa ibadilishi. Land search ni record ya green card, the last two ama three transactions zenye ziko kwa green card. So inamaanisha ile shamba tukienda kufanya land search isome na jina mwingine, inamaanisha that is the current record. Hiyo ndiyo jina sasa current iko. Na sasa one thing, wakati umesema maybe shamba ni yako, land search imesoma kwa jina ya mtu mwingine, most likely maybe shamba yako maybe ilishabadilishwa, na sasa ni wewe nini, wewe utatafuta surveyor wako. After umepata surveyor, sasa itabidi mmeenda kupata ile green card. Mkipata kwa green card, mtajua ni nini ilitendeka. Maybe hii shamba yako maybe ilikuanga nini, maybe ilikuwa na kesi kotini na koti walishaamua maybe hii shamba ilikuwa yako, uliitwa na koti ukamentioniwa mara kama saba na hutokei. Na sasa kama hutokei na kuna mtu alikuwa na claim shamba ni yake na alikuwa na enough evidence, receipt na sales agreement na kila kitu, itabidi kwanza imehamishwa kwa jina yake. So it's upon you, pateni green card, mjue ni nini ilitendeka. Maybe your shamba yako was illegally sold. Na uzuri mwingine wa kupata green card, hata investigating officer ambaye ni the DCI watajua nini ilitendeka. Kama kuna mtu mwenye alifake signature zako na akaweza kutransfer, ataulizwa awajibike. Kama kuna wakili mwenye aliinvolviwa kupiga ile stamp na authority na watu wote wenye walipiga ile stamp ya transfer, kama shamba haikuwa yako, the DCI atawaambia itabidi wameitwa kotini waseme nini nini ilitendeka. So that is the process. My name is Njogu, a land surveyor. TikTok is Civic Education. One on one is consultation. My number is in the bio. You can always reach me out. I nini, kama una swali yote ya civic education, I'm there to kukujibu after you settle a consultation fee. Thank you.